Amen.
Amen.
Leo tunaingia siku yetu ya pili ambayo tuko tunajifundisha uongeze uwezo wako sana. Ongeza uwezo wako sana.
Sawa.
Kitabu kizuri, kitabu cha Nahumu sura yake ya pili mstari wa kwanza. Karibu kwa msomaji. Uongeze uwezo wako sana. Karibu kwa msomaji, tunaenda.
Tunasoma kitabu cha Nahumu sura yake ya pili na mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Tunasoma katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yeye apondaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha, ilinde njia, tie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sasa.
Sana mam, Na ushimamie pale.
Sana. Sana.
Simamia pale, ni mstari wa kwanza peke yake.
Ndiyo.
Yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele za uso wako. Zishike silaha ilinde njia, vitie viuno vyako nguvu, vitie viuno vyako nguvu, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Ni neno la Bwana.
Amen.
Mnisaidie kwa kufungua maekra batu ya Mungu, nibarikiwe pamoja na nyie. Batu ya Mungu, leo ni siku yetu ya pili. Niliwaambia wakati nilifika Uganda, nilikutana kanisa liko chini, hamuna watu, kanisa lingi yake liko biti mainstrima na kadhalika. Wakati niliambiliwa vile, nikaacha kwenda Nairobi, nikaacha mahoteli, nikaacha kila kitu nilikuwa napangiwa, nikasema hapa kwenye kuko mifupa mikavu njo kwenye itatumikia. Haiko ya kila mtu. Uone vitu vya kumeremeta vya kupendeza vyenye unaotayarishiwa uvikatae, uanze uingie nafasi kwenye piko mazito ama magumu. Kabla ya mambo yote nikajiambie nalomba niingie mkontakte ya kwanza, ni kontakte mbingu sele. Le même jour na mchoko yangu nikaambia mwenyeji wa nyumba, kitanda ke mmenitayarishia mimi hapana, mi naanza maombi hapa. Neema ya Mungu ikatusaidia ikamleta mwenyeji mwenye alikuwa mwenyeji wa kanisa, akaniambia, Bwana weye ushindwe, usisemake chochote, kanisa lile mi nakupa, sitakulizaka kitu zaidi ya hiyo. Mimi nitakuwa na kusaidia juu ni kazi ya Mungu wenyewe niliona ikikufa vile, lakini mie nitakuwa na kusaidia ili upate kuendelea sana. Ukipata, Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea, Bwana Yesu asifiwe. Usiniulizake kitu chochote wala usiniambiake kitu chochote, hapa hakuna changu, weye tu. Hakujua kama mie nilishaingia kontakte na mbingu sele. Nimeacha fahari za dunia, nimeacha milki ya dunia, nimeacha utamu na uzuri wa dunia. Nakwambia niliomba mwaka mzima na nilitembea hivi pale pale, nikaorganiza kaveye kukanisa. Veye ilikuwa siku ya tano, siku ya tatu na siku ya sita, na ile siku ya sita tuko na maombi ya kushinda mchana kumaliza masakenda za mchana, na magharibi tunarudia kwa veye. Na kila siku mule mnyumba mulikuwa kiti ya diva pale kusalo, nilikuwa nalala kwa magoti. Nataka unifate hapa.
Siku ya maombi ya kufunga na kuomba niko kupanda kwangu kumulima, nilikuwa naenda la, siku nikipanda kumulima, kama nitafanya wiki, kama ni siku ngapi, nitakuwa katika hali ya maombi ya kutokula na kutokukunywa huko kwa mlima mpaka gisi nitashuka. Unaweza niona tunakula na weye, lakini kila siku ya maisha yangu mimi nakuwaka na veillée na silalake kukitanda. Batu ya Mungu, ilikuya enea muda wa siku kidogo tu, naanza fanyisha maséminaires pale kukanisa, batu wanaongezeka kukanisa. Nakwambia hii, Mungu alileta wamama ndani ya kanisa, ile madeni yote nye likutanua ya kanisa, bale bamama bakajitoa kuanza kulipa, bakakuwa basponsor ya kanisa, bakaanza leta pesa zabo ndani ya kanisa, bakaanza kusponsoriser kanisa, bakakamata babijana bamoya bakabatia mule mkanisa, bakaanza kuhudumia bale babiana. Musiku kidogo nikaanza kuwa nakuwa escorté, nikakuwa nakuwa escorté kanisa la Mungu. Kama mina kutembelea babiana biko mbele, bengine biko nyuma, na benye nitakuwa nabo pale kwenye niko, hakuna wa kunigusa, hakuna wa heshima. Ikaanza kuchipuka, heshima ikaanza kuzalika. Nakwambia nikaanza kuorganiser mikutano enye ikaanza kamata kipande ya ile Kampala ya bapasteur. Mimi nimefikia mwa ile wakati hakuna pasteur congolais mwenye anaweza sema hakunijua, lakini pale kuko batu wanaweza tafutia maadresses na utabapata na utabajua. Unasema anakuwaka pasteur na utamujua, lakini kwa ile wakati kanisa nikapata sifa, makuta ikakuya ndani ya kanisa. Hii niko nasema na nenda kumtandao. Kumaliza hapa nenda kumtandao. Bale ba mama bako hakuna maisha kufa. Bale babiana bako. Heshima ikatukuka, kanisa likapanda, kanisa likakuwa renommé, tukakuwa chorale moya mkubwa, chorale nyeko na nguvu, babiana banajitoa bakiume sa vile bakike, kanisa lote kila kitu likaingia likakuwa pale. Nikitembea mwami anatembea. Kanisa lenye nilikutana alina watu. E mtu wa Mungu, mie niko na kilio kikubwa ndani ya maisha yangu, na wakati niko nasikia bapasteur benye banapita kumitandao, banapita makanisa, biko banacritiquer maombi, minajiuliza ni hii maombi tu yenye ya kuomba huyu Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ama banakuwaka na maombi yabo ingine ingine nye biko wanakatazia batu, wanasema mulisha bakilia maombi, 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 maombi ailipake mbo wewe mtu mzima uko ashindaka mkanisa, wewe mtu mzima unabakilia maombi. Najiuliza ni hii maombi tu ya kumuomba Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio wanasemaka, ama banasemaka ingine maombi? Juu mimi najua maombi tu ya kumfata Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, inapinduaka, inageuzaka, inajua kubariki, inajua kufanikisha, inajua kumtoa mtu kwenye mavumbi.
Amen.
Hii maombi tu, maombi ya kumfata Mungu Baba, hii maombi, maombi, maombi.
Amen.
Niko na shituka, bapasteur wanasema seme no, huko naona mtu anabakilia maombi, biko wanazarau maombi, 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 maombi. Hii maombi tu, maombi, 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 maombi. Niko na shangala. Mie niko na shangala. Na kila pasteur yeyote ambaye unaweza fata hiyo audio, neema ya Mungu ikutane na weye. Kama ni video, neema ya Mungu ikutane na weye katika jina la Yesu na kutangazia. Kama ni maombi tu ya kuomba Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi, njoo yenyewe uko na dharau, sisi imetuheshimisha.
Sisi tunajua uwezo wa maombi na nguvu iliyo katika maombi. Hakuna kazi inazidia maombi. Hakuna mafanikio bila maombi. Hakuna majibu bila maombi. Hakuna kuinuliwa bila maombi. Hakuna chochote bila maombi. Maombi ndio msingi ya maisha. Najua maombi inashinda maprofisa, maombi inashinda madiplome, maombi inashinda kila kitu yoyote hapa chini ya jua, sababu maombi inatulokota katika mavumbi na inatufanya jinsi tulivyo, ni sababu ya maombi.
Amen.
Hatuna msingi ingine yenye tulijenga isipokuwa tunajenga kumsingi ya Yesu Kristo, na katika
Amen.
Amen.
njia ya maombi inatuinua na inapata kutubariki. Hatuna wakati wa kucheza ama kusema juu ya maombi. Nakupa pole wewe uzarauye maombi, nakupa pole. Ungelijua nguvu ya maombi, hauwezi fungua ile kinywa yako hivyo.
Amen.
Maombi, batu ya Mungu, batu ya Mungu.
Tupo.
Nilikuwa nalala kumulima, nalala mnyumba kwa magoti, nafata maombi za kanisa. Siku kidogo jina yangu ikatukuka, nikaanza na kuwa escorté, wivu ikapanda, bakuanza kunipiganisha, bakasimama. Kama uyapiganishiwa na hakuna kitu yenye ulishafanya,
Mhm.
kama uyasaminiwa na kusaminika, uyue uko zero, uko maburi, hakuna kitu chochote. Juu muti yenye kwako matunda njo napigiwaka lijiwe, batakufatia nini na hauna kitu?
Mm.
Hapo sasa.
Unanisikia kanisa la Bwana?
Ndiyo.
Uiongeze uwezo wako sana. Maisha yote nilikuambia jana, hatuna maisha ya jana tena. Hivi tunaanza angalia maisha ya kesho mercredi.
Ndio.
Maisha yote ko mbele ya uso wetu. Hakukwake maisha ya jana, kuna kwa maisha ya kesho, hakuna maisha ya jana.
Amen.
Njo maana Biblia inasema ikomboeni, ikomboeni wakati wenu. Time is money. Ikomboeni wakati wenu, sababu siku hizi ni siku za uovu.
Siku za mwisho kabisa.
Iongeze uwezo wako sana, ongeza uwezo wako sana, ongeza uwezo wako sana, batu ya Mungu.
Tusaidie.
Mpaka baba kakuyafikia akaanza kulia. Inabambia tena nairudilia. Baba mwenye alikuwa mwenye akaanza kulia machozi hivi. Un pasteur ako anatembea mbalabala, anatoka mnyumba, anaanza tembea mbalabala, iko nenda analia, Andrea ataniua mie, Andrea kulia. Hapana kulilia muro mwanaume, mwanaume konenda analilia machozi, anatoka kwa mama kiongozi, mwanaume anaanza enda anazunguruka, Andrea anatoka mnyumba, mwanaume konenda analia machozi, Andrea hajue kama ile kitu imezaliwa misingi yake ni nini, hajue. Hakuna bufumu, hakuna bunganga. Kanisa, zarau maombi. Sikiliza neno mimi nataka kukuambia.
Mhm.
Nimeshinda hii mchana yote mzima, niko na maverse biblike za mingi za nilianza tayarisha jana. Nilikuambia kama nitaka nipane historia ya Nahumu bikanishinda, nikaingia msuforme ya kuhubiri. Narudilie ile maandiko yote matakatifu, sisikie mafuta, sisikie mafuta, lakini nasikia niseme na kanisa la Mungu, ongeza uwezo wako sana.
Amena.
Ongeza uwezo wako sana, kanisa la Mungu.
Amena.
Unabakilia batu banione, niitikishe batu, lakini muroho unalumia, unalumia, unalumia. Unataka maisha ya bamboni bakuone inje, lakini muroho unalumia. Njo nakutana mtu iko nakula sa nguruwe, hautaki upoteze santé yako, hautaki, unataka santé manake urudie tena bubebe mama wa miaka 57, Wanataka kaonekane kafie ka miaka 16. Kazi yako unaendelea kujiua. Usiwazie miaka yako iko narudia nyuma, kesho naingia 50 na 10 na 76 na 8 na 9. Machafu itaendelea kukokotana tu, hata ujirudisho jipodoe, fanye mipodo ya aina gani, na kuambia na kama unakosa mabriki, sha tuko mnyumba ya mbao, sha tuko mnyumba ya brick, tutabomola kilibriki limo, tunakusagia, tunakutilia msashe, tunakusukumia, wajichukule tu sana, urudia hata kafie ka treza, lakini nakwambia maisha iko mbele, hairudie nyuma.
Amen.
Kama hautatafuta uso ya Mungu, itengeneze maisha yako, ibadilisha uso, ibadilisha historia ya maisha yako. Siku hazirudi, zinaendelea. Maisha iko mbele, haiko nyuma. Kanisa la Mungu, utawazia unataka uonekane mbele ya macho ya batu, batu watakuona, batashiba na ile macho gisi banakuona, lakini wepeke unaendelea kulumia. Na ule mwenye unazania sema analumia, iko anatengeneza maisha yake, na sasa inakiaga kuchipuka. Mtu anaanza kuwa na furaha ya roho na furaha ya mwili, na batu banabiona na batu banaishi, na Mungu anakuwa jibu katika malalamiko na mahitaji yenyewe unalia muda wa siku na miaka. Ongeza uwezo wako sana, kanisa la Mungu. Hakuna maisha yenyewe nalogotewaka na hakuna maisha yenyewe iko facile. Wakati nilisikia baba nalia vile, naanza kulia vile, batu bakakuya kunishauria, bale babiana bakakuya nishauria, tukamwambia kanisa njoo ile papa, usiue watu, kanisa njoo ile. Nakwambia alikufunga mwezi moya, lakini sheko tulienda chini ya mti, nakwambia lile kanisa linangoya kuanza kufanya katedrale ya kwanza, na linatawanyika leo kwa dunia, liko na nguvu leo kwa dunia, kwa dunia. Lakini pale wakati nilitosha mgulu, alikufanya wiki moja. Batu ya Mungu, ongeza uwezo wako sana. Ongeza uwezo wako sana. Uitie viuno vyako nguvu. Tia viuno vyako nguvu, tafuta uso ya Mungu kwa gharama kubwa, kwa chochote gisi Mungu anaweza kukuonekania.
Amen.
Batu ya Mungu, hautakuwa dhaifu na hautabakia na kinyongo kuroho. Mungu atakupa sabuni yenye tasukula roho yako na utakufa uko na jisentir à l'aise, uko na jisentir ya kwamba niko mtu wa Mungu ambaye nimekufa. Machungu hii, machungu ya dunia, taabu na mateso, Bwana ataibeba, Bwana ataichukua. Sikiliza ile andiko, ni andiko la ajabu sana. Nasema yeye asetaye vipande vipande amepanda juu, amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha, zishike silaha, ilinde njia, zilinde njia ya maisha yako, zilinde njia ya maisha yako, usingie mbituruturu, usingie mambo ya hiki na kile. Vitie nguvu viuno vyako. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu njo watauteka kanisa la Mungu. Utabakia kila siku ya maisha yako mwenye masusi, mwenye taabu, mwenye vilio. Njoko nashindania, unakutana mtu aligeuza nguo leo, kesho aligeuza ingine, kesho kesho yake njo na wazia seme, lakini mateso na taabu iko tu pale pale, sawa na wei. Kitanda yenyewe naweza kukushuhudia gisi ulishaichokesha uko naifunia makamasi busiku, gisi madrape benzako wanakuwaka na mishwari, lakini weye madrape njo isakageuka mshwari ya kupanguzaka machozi ya mecho yako. Sasa unalamuka folie na kuingia bazimu na kuingia, unataka wewe unawaza utatikisa dunia, hakuna venye utashitula navyo dunia, wewe njo uko nashituka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Wenzangu wenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Losambo efutaka.
Ya solo.
Losambo efutaka, maombi nalipaka kanisa la Mungu.
Amena.
Maombi nalipaka batu ya Mungu.
Amena.
Bakilia mabugali tu, bakilia kuzarau ibada. We zarau tu, zarau tu. Na 2026 yenye Mungu aliniumbia moyo mkubwa kweli kabisa. Mimi sitaite tena watu sana. Hapana, sitaite tena watu sana. Sababu boga yenyewe nilikuwa nayo mbele ilisharuka, ilisharuka kanisa la Mungu. Nishakuwa hapa mafu mafu. Najikaza tu katika hali ya maombi, namwangalia Mungu, namwambia Mungu, batu ni bako, bakikuya Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nakuya Bwana Yesu asifiwe, mwenye asipokuya Bwana sitaita tena watu sana, nawaambia sina boga yoyote, namtegemea, nishajiplonger najiacha katika Mungu, sitetemeki na sitetemeshwi. Najua siri iliyo katika Mungu. Ni wakati wa kuongeza viwango vyangu juu, nipande juu ya matatizo yenye niko naona juu ya kanisa. Najua Mungu ni mwaminifu na ye njo mwenye kanisa. Likiomba mie siombe, likifunga milango mie sifunge milango. Mie sina haibu yoyote, sina haya yoyote, kazi haiko yangu, niko kagérant simple simple tu katika shamba la Mungu, lakini mwenye huduma na kazi yake ni Mungu. Njo maana kanisa la Bwana, wewe umtumikie Mungu kwa uaminifu, sawa. Bo ukisema se nitajikamata hivi ni sawa tu, kanisa la Bwana. Niko na moyo nguvu manake na kwasa kangoma ka kanisa kebalishinda banatia kujua yote, njo kanakauka tiriririririririri, usinitafute yako. Nabakia mu magotoloji, maombi. Nabakia mu maombi, nabakia mu maombi, maombi tu, maombi tu, maombi tu, maombi tu, maombi, maombi, maombi. Nabakia mu maombi, nabakia mu maombi, nabakia mu maombi, maombi. Najua siri iliyo katika maombi, najua nguvu iliyo katika maombi. Kwa kuongeza uwezo wangu sana, nitengeneze tu njia yangu. Niko naangalia njia yangu, eske ngaliki nampendeza Mungu? Njia yangu inamwelekea Mungu? Natembea sawa na jinsi neno la Mungu linasema, ama nimesha kona, ama nimeenda pembeni? Lakini wakati nikingaliki naona kama nimeenda munjia ya Mungu, batu ya Mungu, sitishwe wala sitishike. Bila kuona na weye, tengeneza maisha yako. Leo unakutana mtu anataka aonekane nje, haonekane nje. Kuonekana nje hayafalia na chochote na haikusaidie na lolote. Biblia inasema yule atakayezania anaupoteza maisha yake kwa ajili ya Kristu atauokoa, na ule mwenye anazania anauokoa, kumbe anaupoteza. Woko nasema mpaka banione, nitabaitikisha mpaka banisikie. Njo mtu aulale tena kichwa ko yulu, ni kuingiaka tu mu ma internet na kuangalia kalivala nguo gani. Njo vitu vya vije vinakupreoccuper vile. Ile modèle yake iko ya namna gani, mpaka na mimi ndaishonesha. Fulani alifanya, fulani njo mwa compétition zenye kuamo, vitu moya bure ya butoto. Kuna wakati Mungu analetaka manguo na utashindwa kuanza kuvala manguo. Kuna wakati Mungu analetaka mtu chakula, utashindwa kuanza kukula. Kuna wakati yenye Mungu anageuzaka bile venye ulizania unapoteza, binaanza kuya bya ofele, bya ofele, bya ofele kumaisha. Bya ofele kumaisha. Hakuna hitaji yenye Mungu hajibi yake, haiyakuwaka. Hata benye balijitoesha matrice, Mungu anafanyaka miracle, bako banazala. Nini yenye yafanyikaka yenye hayakuwaka? Nini yenye haiyafanyikaka yenye Mungu afanye kwa hii dunia ya chini yenye tuko tunaomba?
Mungu iko nafanya miujiza ya kushangaza ya ajabu, lakini unashindwa kuongeza viwango, unashindwa kuongeza uwezo wako, unashindwa kuangalia njia yako, unashindwa kutetemeka mbele za Mungu, unashindwa kunyenyekea mbele za Mungu, unabakia mumamizunguruko, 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 mumajasho, unajitenga na Mungu leo, kesho namkumbuka Mungu, uko kwa njia leo, kesho uko kwa Mungu, leo unafata vya Mungu, kesho uko vya bafumu, leo unafata vya Mungu, kesho unaenda kwa mama fulani. Uko huko tu, uko huko, haujengwe, haujijenge na kitu chochote. Batu ya Mungu, UONGEZE uwezo wako sana. Nahumu anasema uongeze uwezo wako, weye njo uongeze uwezo wako, weye njo uongeze uwezo wako. Mungu ashindwe na chochote, watu ya Mungu. Kama ni banome biko kwa Mungu, banome bazuri, banome bazuri biko kwa Mungu, banaume bazuri bebatakutia lezi, bebatakamata maisha yako, banajisusia na maisha yako, biko kwa Mungu.
Aho.
Hatuna wakati wa kusumbuka kuhangaika, maisha yetu iko kwa Mungu. Ulianza kujipodoa masabuni ngapi za ulishamaliza? Mafuta za kila aina, pesa ngapi zenye hii mafuta tu ya mafuta, na unakutana mwanamke mwenye anafanana lijiwe yenyewe nafanana lijiwe moya alifika yenyewe anapiga yako iko na makuni, unakia kutana unasema wewe peke uko na kiangalia, unasema angalia bwa usie kikimama, ona gisi sura iko sawa vile mafiga yenyewe anapiga yako iko na makuni, mimi unakia sikia kile kile kiko na sura saa alifiga kina batoka amo.
Aho.
Na wewe mwenyewe uko namaliza makuta kunani kuma mafuta za kila aina, maparfum za kila aina, bakutafute ko nini?
Oui.
Unaperemba, unaperemba, unaperemba sa vile mkate ya wate.
Aho.
Unaperemba sa vile mkate ya wate.
Yesu Israeli.
Kweli kanisa la Bwana,
Yesu.
ongeza uwezo wako sana, ongeza uwezo wako sana. Tafuta uwezo wa Mungu, ongeza viwango vya maisha yako.
Aho. Moshangale kope.
Ongeza viwango vya maisha yako, tena viongeze sana.
Yesu.
Daniel anakutanana na matatizo, mwanaume anaongeza maombi, anazidisha maombi. Danieli anaongeza maombi, anazidisha maombi. Danieli, kitabu ya Mwanzo 22 na kuanza ku 16 yake pale nasema nini? Inasema wakati Ibrahimu anakamata anaenda kumtolea nani Mungu Isaka. Mungu anasema hiki hivi visisia kubariki nitakubariki. Mungu anasema huyu anapita pita, anapita pita kwenye anafikia, anakuwa mkiwango ya juu sana, iko mkiwango ya juu, hakuna kudiskite, hakuna kuambia bibi, hakuna kuongea na mwingine mtu. Anapanda mara moja, anasema mimi nenda mtoa, niko tayari. Anabeba moto na anaenda na kisu, anasema niko hapa kwa kulisikia na kulitii neno lako. Pale pale Mungu anasema weye wa mtoto yangu hautaingiza tena kisu, nimeshaona moyo yako. Lakini moyo yako iko wapi, kanisa la Mungu?
Hapo sasa.
Bakuone kisu unaingia mu alimentation
Yes.
kwenye uko nenda napitia kule kwenye bengine bapiti yake.
Mungu atuhurumie.
Njoo manake wewe ni kuchagulaka tu, unapenda utunze afya yako na ndani unalumia, na unataka Mungu akutendee kwa maisha, unataka Mungu afanye kwa maisha yako. Nakwambia hakuna kitu kenye kinashindikana mbele za Mungu.
Amen.
Kitu ya kwanza ni kujiangalia tu.
Mi namtumikia Mungu namna gani? Hapa hivi hii tatizo yangu inamtaka Mungu. Nakwambia kuna kenye kinashindikana, kenye kiwezekane. Batu banajizila mu maombi huku inje, banatoka ulikuwa na mwaziona wa mavumbi, njo nakuya kutana, njo batu benye banakamata hii dunia. Namaliza kufata Athoms na Adeje sai. Ubaangalia Athoms na Adeje bajana. Aba baimbaji ba Kwale Moloto karibuni bote. Uangalie na Deje, uangalie Athoms leo. Athoms akwake mtoto wa nani wa nani wa Alain Moloto. Alain Moloto alimlogotaka tu na akamfanya kuwa mwimbaji. Lakini uangalie leo njo watu banakamata vile ya Kinshasa na biko na neno. Leo njo benye banakuwa benye pesa. Bulaya ya wapi? Yenye yafika, yenye yaingia ndani. Uangalie batu gisi biko leo. Mungu anawatengeneza. Sasa sikiliza discipline yenye Alain Moloto alikuwa anabapatia. Uangalie zile makorale zake za mbele, utakutana baguruguru njo banakuya mwe masiku benye banapiganisha mameshe, na njo maana unakutana washerati ko mingi muba pastere na mubanani huko nakutana ka pastere bumashenete mutu kanisha yalisha mashenete mshingo, njo nakutana buba pastere bumabage pastere mzima bumabage bumatriko bakujibana na kwa sa vile kaboxere kenye balipiga ngumi mwaka. Njo najiuliza leo tuko tunatoka wapi? Hakuna discipline, hakuna. Lakini uangalie discipline ya bale baba yetu waliotutangulia muimani, na uangalie batu yote balikuwa forme na bale bababa.
Amina.
Hakuna mtu legea kudunia na hakuna mtu mwenye anakosa na chochote. Uangalie Mfalme Tamari. Mfalme Tamari alikuwa na problemu ya kuzala. Alikuwa na problemu ya kuzala. Lakini sama jiplonge mu maombi, umulize yeye anajiita mama wa maombi. Njo majina yake na nani na mama wa maombi wetu wa Mbonde la Baraka. Kanisa alianza kuwa na lalaka kule kumlima Mangenge ngenge busiku mchana busiku mchana. Leo iko naanza panda kule kumlima na mamilliers de personnes, batu maelfu. Uingie wala nilombe linki nikutumie. Alilia mbele za Mungu, kuna bugumba bukakimbia. Ileo anakuwa mama wa watoto. Leo hii kule kumaombi kwenye aliendaka jizila. Femme Tamari leo mamile, mamile na mamile za batu kunaanza panda maombi kule na maelfu ya batu namufata kule kumulima, hapana mkinshasa, hapana mkanisa kule, banamufata kule kumaombi. Ye njoo kanisa uko na bakilia tu habu ya kucha, nataka kufa na njala mie, nataka kufa na njala, banakuletea kikombe ka chai pale kukitanda, na hivi mazee tuko Bulaya na balikusiaka kitanda ya second hand.
Ndiyo.
Njoo nalamuka sasa, rekalo natia migulu, unawazia njoo maisha mbeo mie be, ba, na, jina mtoto wako tena nani?
Ndiyo.
Ni mtai. Asen boni unipigia kale kachai pale mbo na uangalie mule mfriji, uangalie mule mfriji uko nasemea yule ya meno, utabakilia ile na matu siku yote mzima ukulala wewe.
Wangu kuna kulani. Yesu tuhurumie.
Busiku yote ukulala, ongeza uwezo wako sana.
Ndiyo.
Mimi nakwambia niko mhubiri wa habari njema ya siku za magharibi. Ukinitafuta kukubembeleza manake kanisa la Mungu utanikimbia tu. Mimi sina yangu buzuri. Usiwazie sasa niko na buzuri yoyote, niko tu na injili ya habari njema ya siku za magharibi, niko natimiliza wajibu yangu wenyewe nilipewa na Mungu, na kama sitaisema nitahukumiwa na Mungu, nitapigiwa fimbo, nitaadhibiwa na Mungu. Niache niseme ile yenyewe Mungu anatia, wenda ikulengi weye, usikwazike. Na lenga kuko mtoto wa Ibrahimu katikati yetu mwenye neno la Mungu liko linafatana na yeye. Sasa weye juu ya baba yako Ibilisi Shetani anakujaza, njo tutamaliza hapa. Unaanza masimu kona nitukana na kuambia kanisa tukana na vyenye bia kuwaka tukana, tia kumtandao Na kama ujuake majina yangu, minjo Andrea Wasolu, na kama una mafoto yangu nitakusukumia wewe, tukana tu na ukamataka foto yangu wanaonyesha njo kale kapastere kakiko kanasema mbaya kale, njo kale njo nakutana siku ya macha hatukupata batu, tuliingia batu budogo huko na bakioko na celebrate wa mtu muabudu abudu, unawaza kabumbu njo inakuwa kitu ya maana sana kuliko Mungu. Una mi naishiwa, sijua kizazi tunatoka wapi, tuko wapi, tuko tunaenda wapi. Mungu haiko tena Mungu. Furaha ya ajabu yenyewe ioneshaka mbele za Mungu manake na wakukutilia na ibada ikuwa na 1h du matin na kuambia hatuwezi kukuona, utatuambia njoo nini? Hata tunasema iko siku spéciale, hatuwezi kukuona, lakini vitu vya dunia sasa, mama ye. Minaanza maliza na maandiko neno nimetayarisha leo, hakuna yenyewe mimi nasoma.
Yes.
Hakuna yenyewe mimi nasoma. Batu ya Mungu, utaulizwa, utaulizwa.
Mungu atuhurumie wote.
Maisha yako njo kunachezesha. Hii maisha iko bei. Hii yenye uko naona tuko nobu masante leo iko bei. Kesho tanze ta Mungu maserumu zinakuzunguruka, banakutia mbomboni na kuwapa kumapua, utajua valeur ya Mungu na utakuwa na wakati. Usiwazie aba bebiko natilwa mambomboni na banarudia, usizanie wewe utarudia. Utatia manaziri mbele za Mungu. Kanisa batu wanachezaka, nyie amuyagonjwaka, mtulize shebe tulitiwa mnjia ya magonjwa. Mwili yeye kulumaka na kuambia utatia manaziri na utalapa, utamwambia Mungu, mie ndakuwa mwaminifu, mie nitaanza kutolea Mungu. Si nilisikia mama Eme hapa, mama Eme aliomba mpaka nikabakia nikarudia nyuma nikasema, hey, mama Eme aliomba, watu ya Mungu, mimi nakuwaga kapenge, mimi nasikiliza. Mama Eme alisema, Mungu Baba nisaidie, nitaanza tangaza injili. Maana nikasema mama Eme Mungu anamfika hamo sasa. Bwana Yesu asifiwe mama Eme. Nikasema mama Eme Mungu anamfika hamo. Aseme nitaanza tangaza injili. Ile maombi nilikamataka na kwa kapenge mimi. Mko nafungula tu mama microphone.
Unichunge tu mkono, ndatangaza, mimi naandika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaenda mbinguni, mama kiongozi. Nilisikia mama Eme iko naomba, akasema Mungu Baba nisaidie, mimi nitatangaza injili. Na tuna mwenzetu migulu iko na lumu. Sasa kumbe hata Mungu akimtia nguvu migulu, Biblia inakamatiwa, batu wanaanza mkuya kwa Yesu. Mungu abariki machache, tuendelee katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.